Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba watu wasiopungua 348 wanatarajiwa kulipwa fidia katika awamu ya kwanza mpango wa kufidia waathiriwa ukiukaji wa haki za binadamu. Mtoto Samantha Pendo aliyeuliwa na polisi wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2017 akiwa ni miongoni mwa watakaonufaika na fidia hiyo katika zoezi lililoanza Jumanne. Mwenyekiti wa jopo kazi la wataalam Profesa Makau Mutua amewataka pia walioathiriwa ambao bado hawajasajiliwa kujitokeza ili wajumuishwe kwenye mpango huo, huku jumla ya fidia katika awamu ya kwanza ikiwa shilingi milioni 448.7. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Baada ya uchaguzi wa mwaka 2017, amekuwa alama ya harakati za kutafuta haki baada ya kuuawa na polisi katika operesheni hiyo. Mtoto Pendo ni miongoni mwa waathirika 348 wanaotarajiwa kulipwa fidia katika awamu ya kwanza ya mpango wa kufidia waathirika wa ukiukaji wa haki za kibinadamu.
I think I would be happy to announce to the leadership of the party that Mama Baby Samantha Pendo is one of the recipients who were compensated yesterday.
That money will not help that family. They have gone through hell and back. But yes, that little girl is now in the annals of history.
The fight for democracy has always resided in the conscience of that family.
Kiongozi wa chama cha ODM Oburu Oginga alipokea ripoti hiyo muhimu kuhusu fidia kwa waathiriwa wa maandamano na ukiukaji wa haki za binadamu, akisema kuwa chama cha ODM ndicho kilichoathirika zaidi na ukiukaji huo.
So why do you prevent those who suffered for this country to come out and receive whatever token they are being given now? Let us not prevent those who suffered.
We want to ask that vyombo vya madola ambavyo ni polisi, wajasusi wote, kwamba kila mtu atawajibika. Let not this be an excuse that you can kill, then there is compensation.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jopo kazi la wataalamu wa fidia kwa waathirika, Profesa Makau Mutua, mchakato wa marekebisho sasa umeingia hatua ya kulipa fidia kwa waathiriwa wanaostahili ambao wamekamilisha taratibu zote zilizohitajika na kutoa ridhaa yao. Jopo kazi hilo pia limetangaza kuwa majina ya waathiriwa watakaolipwa fidia yatachapishwa mara kwa mara katika gazeti rasmi la serikali kwa kuzingatia masharti ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2019.
These events happened. If people want to go out and demonstrate, by all means, they should do so and do so peacefully. Because remembrance is one of the limbs of transitional justice.
Waathiriwa ambao bado hawajawasilisha madai yao au kutoa taarifa za akaunti za benki na malipo wamehimizwa kufanya hivyo bila kuchelewa ili kuwezesha malipo ya fidia katika awamu zijazo. Daniel Kariuki, KTN.